Kwa nini situmie zote? Acha nitumie zote. Nataka nianze na alipomaliza mwenyekiti wetu wa kanda. Ameongea kitu kikubwa na kizito sana, lakini na uhakika hamjakisikiliza na kukielewa vizuri. Anasema mtu anapotea, na Boni amekuwa ni mwanaharakati wa kutoa taarifa za watu waliotekwa na kupotea. Mtu anakutumia message inbox, anamwambia mme wangu ametekwa, naomba unisaidie kupeleka taarifa. Alafu yeye anachukua ile taarifa kwa sababu kaambiwa na mke, anaipeleka hadharani ili wachangiaji wengine waingie, watengeneze awareness ya haki kutafutwa. Mke anapiga simu, anasema ile habari uliyoandika mme wangu amepotea, bosi wake amechukia, imeenda hadharani. Mwenyekiti wa kanda anamuuliza huyo mama, mme wako amepatikana? Anasema hajapatikana, lakini hiyo story imemkwaza bosi wake. Mimi na uhakika ukifanyika utafiti nchi hii, kuna chakula tulikula tukiwa wadogo na watu wazima ambacho kimeharibu akili zetu. Na uhakika. Na uhakika. Nilikuwa namwambia mwenyekiti wa vijana hapa, namwambia inawezekanaje? Nikamwambia angalia mahali tunakohutubia. Huu ndio mji mkubwa wa kibiashara Tanzania, una watu milioni 7. Yaani tumesimama katikati ya dimbwi lenye kipindupindu afu hatuoni noma. Yaani hatuoni noma. Yaani ni kawaida kabisa. Mwenyekiti wa kanda anasema, na nafahamu hiyo story, alitoa taarifa ya mtu kuuawa, na ndugu ndio alitoa taarifa, akaanza kuisema ile taarifa. Sasa hivi akashtakiwa, ameshtakiwa, polisi wamewafuata ndugu waliouawa, alafu ndugu aliyeuawa anakuja kuwa shahidi dhidi ya mtu aliyekuwa anamtetea ndugu yao. Kuipigania nchi usifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Mungu na mbinguni. Kabisa nakwambia, hakuna watu wanachosha kama Watanzania. Leo ni Jumamosi ya Pasaka, kesho ni Pasaka. Sisi ni machikibovu kabisa, tunajua yada yada, tunajua baadhi lipo, tunajua warembo wenu walipo. We know bro, we know man, we are also kaksi, pia sisi ni makaksi. Lakini angalia kundi lote, badala ya kuandaa sikukuu kesho, linakuja kufanya mkutano wa kuongea na wananchi. Mwenyekiti wetu yuko jela. Jana Ijumaa ni jana, anakimbizwa kimbizwa kuhamishwa magereza. Mguu mmoja ni mfupi, mwili umejaa risasi, amefanyiwa operation 25. Hayuko jela kwa sababu ameiba gari ama TV, yuko jela kwa sababu anapigania mabadiliko bora ya nchi. Alafu unaita mkutano Dar es Salaam, kienda hapo nyuma tu watu wanakula mishikaki, wanakunywa pombe, wanaangalia mipira, hawajali. Na hakuna mji unaharibu nchi hii kama mji wa Dar es Salaam. Nakwambia mnaharibu sana nchi hii, kwa sababu ndio mji mkubwa wenye watu wengi, lakini na watu ambao fikra zao katika mageuzi ziko chini sana. Ni mji umejaa stori za ajabu. Sijui Manara amtaliki mke wake, mke wa Manara aingia na benzi kwenda kuvunja talaka. Ally Kamwe na tunani yule Ally Kamwe apigwa faini. Yaani ukisikiliza stori za Dar es Salaam vijiweni unaweza ukadata. Mahali ambako Hospitalini mwanamke mjamzito anajifungua chini. Watoto wanakamatwa, wanaitwa panya road, wanapigwa risasi. Vijana hawana kazi, bodaboda, vijana wote nchi nzima wamekuwa bodaboda. Nenda Masaki usiku, nenda Sinza usiku, watoto wa kike miaka 18, 19, 20 wanauza miili yao. Una bageni kununua mwili wa mwanamke kwa ajili ya mapenzi kwa shilingi 5,000. Huu mji ndio unaongoza kwa watu kula vichwa vya kuku na miguu ya kuku na utumbo wa kuku. Mimi kwanza sijui kama utumbo wa kuku na leo nimekuja kujua ndani ilivyokuwa mkubwa. Pita Tandale, pita Vingunguti, unauona umaskini kwa macho. Pita katikati hapa Msasani. Na wale vijana wanaojifikiri wana hela hawana hela. Ni kwa sababu wanapata mitumba bora kwa bei rahisi. Wakivaa wanaonekana wana hela, ila wamechoka na wenyewe. Hasa hali inazidi kuwa mbaya. Na hatuwezi kubadilisha nchi kama hatubadilishi serikali. Na hatuwezi kubadilisha serikali kwa kutumia bunduki. Hiki ni chama cha siasa kinabadilisha serikali kwa ushawishi kwa wananchi. Sasa nyie, amesema Boni hapa, na mimi nawaza kama yeye. Kuna sana niuliza, hivi nampigania nani? Mimi nimeenda lock up zaidi ya mara 100 toka nimeingia kwenye siasa. Lock up zaidi ya mara 100. Nimekwenda magereza mara nyingi, nimekwenda mahakamani mara nyingi, sijawahi kushtakiwa kwa kesi yoyote binafsi zaidi ya kesi za masuala ya siasa. Lakini watu wanaopiganiwa hawajali. Na wako wanachadema walienda CCM, tunawashutumu. Ukweli ni kwamba kabla ya kuwaita wasaliti, niye mmekuwa wa kwanza kusaliti kazi inayofanyika. Na ndio maana watu wengine wameamua kuwa wafanyabiashara ndani ya siasa kwa sababu hamueleweki. Hamueleweki. Mtu anaona analetewa dili ya pesa. Unataka kuikataa, unasema na sacrifice kwa ajili ya credibility na integrity. Sitaki hii pesa, bora mniue. Na sio pesa ndogo, pesa nyingi, mabilioni. Halafu unaangalia wananchi wenyewe hapo kwamba kuna tu Dar es Salaam kuna wakati hakuna maji. Maji yamekatika daa nzima. Mnaletewa game, mtu mama amenunua goli la Simba. Wote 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 mnakwenda kwenda wazimu. Mama amenunua goli, mama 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 amenunua goli, mama. Daa nzima ukienda baa, ukienda vijiweni kote. Nyie vipi? Nyie vipi? Sisi tumekuja kufanya mikutano ya hadhara. Nimetoka Arusha nyumbani. Pasaka hii nalala hotelini kusubiri Jumatatu tuendelee na kazi kama hii. Kuelimisha. Na sisi nguvu yetu tulionayo ni kuelimisha nyie mtuelewe. Kwa nini tunasema no reforms, no election? Na kwa nini tumesema Dar es Salaam lazima tuiamshe? Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, hapa mikutano michache ya kufanya ndani ya miezi minne inayokuja tufanye mikutano 200 300. Tuje tumuelewe. Mkiwa huko mitandaoni utafikiri kuna watu nchini, lakini mnaangusha nchi. Na serikali imeshajua. Na hawa polisi hawa mnaofikiri wanaoonea hawaonei, ila ni kwa sababu hakuna umma ambao umekuwa jasiri kiasi cha kwamba mkuu wa jeshi la polisi akienda kwenye kikao amwambie rais, awaambie CCM kwamba jamani, jambo hili mnataka kulifanya, umma unaweza ukachukia, na umma ukichukia utahatarisha usalama wa nchi. Watu wa usalama wa nchi huwa wanashauri serikali, vinginevyo kama wananchi wako imara. Kwa tabia hii inayoiona Tanzania, Chadema wakishika nchi, mkaendelea kuwa hivi mlivyo, Chadema wanaweza wakawa wabaya kuliko CCM, kwa sababu mlinzi wa nchi na ubora wa nchi ni mwananchi ambaye amekuwa imara katika kufikiri. Sasa siwezi kushika zote kama, acha tu. Sasa no reforms no election maana yake ni, ndugu zangu, uchaguzi ni kesho kutwa. Jana kanuni za uchaguzi zimekuwa gazetted.
Nimezisoma baadhi. Moja ya kanuni ambayo vyama vingine vya siasa vimekwenda kusaini, ambapo sisi tulikataa kusaini au maadili, inasema hivi: ni marufuku wakala kuingia kituoni na simu. Unajua maana yake nini? Ili tukiiba usitoe nini taarifa. Yaani sawasawa namwambia daktari hivi, ni marufuku kuingia kwenye chumba cha operesheni na mkasi. Ukisoma hizo kanuni zamani, miaka ya nyuma, kimsingi sheria za sasa za uchaguzi ni mbaya kuliko sheria tuliyofanyia uchaguzi wakati wa Magufuli na wakati wa Kikwete. Sheria ya sasa ya uchaguzi, wakala akishakula kiapo haondoki na nini? Haondoki na hati ya kiapo. Ile hati ya kiapo anabaki nao msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mtumishi wa serikali. Alafu ule msimamizi wa uchaguzi ndio atakayepeleka kwenye kituo asubuhi. Arusha kuna vituo 1200. Huyu msimamizi anatakiwa atembee vituo 1200. Anapeleka kwenye vituo 500, 700 apeleki. Kituo kimoja kina wastani wa kura 500. Ukiibiwa kura 500 500 kwenye vituo 700 ni kura 350,000 umeibiwa. Wakala akifika kituoni akagundua kwamba kuna mambo yako sawa ama tumbo limemuuma, anatakiwa mpigie mgombea simu, badilisheni wakala, mimi nimezidiwa. Huyu wakala hatakuwa na simu kwa sababu kanuni haimruhusu kuwa na simu. Kwa hiyo kama jimbo la Kawe hili lilivyo kubwa mpaka kule Kinondoni, kule Oysterbay ni Kawe, baadhi ya maeneo ya Msasani kule, sio? Maana yake ni kwamba kama hapa kuna mpiga kituo, kituo kingine viko kule chini, mimi niliyoko kwenye kituo hiki ni wakala, nikipata tatizo la ghafla sina mawasiliano na chama changu, kwa sababu nikikutwa na simu nimevunja sheria, OCD anaambiwa nikamate anipeleke polisi. Mnatakaje tuingie kwenye aina hiyo ya uchaguzi? Naomba watu watano hapa na utolee mfano. Naomba watu wa kawaida sana, watano. Tafadhali sana, njoo njoo njoo, watu watano. Brother mzee karibu, njoo njoo njoo. Na wewe DG njoo bwana. Brother Ligabana njoo. Naomba watu watano, panda juu, panda juu. Panda juu, panda juu na utolee mfano. Naomba na mzigo wangu hapa. Ndugu zangu, kwa nini tunasema no reforms no election? Kwa nini? Pandeni hapo juu. Ndugu zangu, naomba na mwanamke mmoja ambaye, naomba mama mmoja ambaye amevaa nguo. Nataka nitoe, njoo hata wewe. Ah, mama njoo, huyu hapa, huyu hapa.